Toa wito kwa watendaji wakuu wote katika wizara, idara, wakala na taasisi za serikali, lakini pia wadau wa maendeleo, asasi za kijamii ambazo pia tunazo hapa, kuhakikisha kuwa mnaweka malengo ya lishe katika mipango yenu ya kila mwaka na kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mpango jumuishi wa taifa letu hasa kwenye eneo la lishe. Lakini mbili, wadau wote wa lishe mlioshiriki na wale ambao hawajashiriki kwenye mkutano huu, tutumie basi mapendekezo yatakayoainishwa na yatakayoainishwa kwenye ripoti ili kupanga mipango yenu kuanzia mwaka wa fedha 19/20 hadi mwaka wa fedha 20/21 kwa kutoa kipaumbele katika maeneo ambayo bado hatufanyi vizuri vile vile. Tatu, viongozi wa ngazi za mikoa na halmashauri zote nchini, hakikisheni afua zilizoainishwa katika mpango jumuishi wa taifa wa lishe zinajumuisha sasa katika mipango ya bajeti na bajeti zenu na kila mwaka, sambamba na kutoa fedha zilizopangwa kwa ajili ya utekelezaji wa mipango mlioiweka. Nne, maafisa lishe waimarishwe kimkakati, ikiwemo kutumia waasisi, kutumia wasanii kwa vyombo vya habari, hususan redio na maeneo yote yanayoweza kutoa elimu kama vile television, makongamano mbalimbali, kuwezesha kila mwananchi atambue umuhimu wa lishe bora na athari za lishe dunia duni ikiwemo uzito uliokithiri na uwepo wa vitambi. Na sasa Tanzania tumebadilika sana, ukiwa na kitambi ndio heshima. Usipokuwa na kitambi unaonekana una afya mbaya, kumbe ni kinyume. Sasa wale wenzangu wenye vitambi wale, kama mpo, lazima mfanye mazoezi ili muweze kuondokana na vitambi kwa sababu vina madhara yake. Lakini pia tunahitaji pia Wizara ya Elimu na TAMISEMI ziweke mipango ya kuhakikisha kwamba maafisa lishe wanaalikwa kutoa elimu sambamba na ufundishaji shuleni na popote ambako pana mikutano mikubwa, ili na wao waweze kufikisha ujumbe. Kwa hiyo tutengeneze mazingira hayo kuwawezesha sasa maafisa wetu kwenye halmashauri zetu kuweza kufikisha ujumbe huo. Lakini pia waajiri wote waandae fursa za kualika mahala pa kazi maafisa lishe ili kuongeza ufahamu wa watumishi kuhusu lishe bora. Na eneo ambalo tuna athari kubwa lenye tatizo la lishe ni kwa wafanyakazi. Kwa uwezo walionao wa mishahara, basi kila mmoja anafanya anayoyaona kuwa ndio mambo mema.